Hao wamekufa katika dhambi, hakuna toba wala rehema wala suala la maombezi yawe ya sadaka kwa watu walio hai wala ni nini, kwa sababu mtu akishakufa kinachofuatia ni hukumu.
Mm.
Kwa hiyo hao nafsi zao zimepotea milele na milele katika moto.
Mhm. Okay.
Ila kundi la pili ni hawa watu ambao wao hawakuwahi kuisikia Injili kabisa, hawajui Yesu, hawajawahi kusikia Injili, hawajawahi kuona mtumishi wa Mungu, lakini wao wanayaishi maisha kwa kuongozwa na dhamiri.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Yeah. Mhm.
Mungu ndani ya wanadamu ameweka kitu kinachoitwa dhamiri.
Mm.
Kuna wengine ukienda wanaishi maisha kuliko hata sisi tuliookoka.
Ah.
Sio mwizi, hazini, haibi, hasemi uongo.
Mm. Mm. Mm.
Hao kuna nguvu fulani ya kimungu inawaongoza.
Okay.
Mfano, alikuwepo Kornelio, alikuwepo Ayubu na wengine wengi ambao waliyaishi maisha ya namna hiyo.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo watu wakifa katika hali hiyo wanaenda mbinguni.
Okay.
Lakini kundi la tatu la hawa ambao
Mm.
wamesikia Isa mtumishi amani akiwa anahubiri na wengine wengine wakielezea kweli, lakini hawana mpango au wanavuta siku, ngoja tu, ngoja tu, taamini tu, taamini tu, taamini tu, taamini tu.
Mm.
Kuna simulizi moja
Mm.
itokea kuzimu
Mm.
ina uhalisia.
Mm.
Kilikaliwa kikao kikubwa sana cha mapepo haya mashetani, yakaulizana, tufanye nini ili tuweze kuwateka wanadamu?
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Mbona njia za wokovu zimeenda na wanasikiliza wengi wanaokoka?
Mm.
Moja likasema kwamba tuwaambie hakuna Mungu kabisa.
Mm.
Lingine likasema tukiwaambia namna hiyo hawezi wakaamini.
Mm.
Hakuna Mungu vipi? Na wanaona wanahubiriwa na matendo makuu yanatendeka.
Mm. Mm.
Haikubaliki hiyo.
Okay.
Lingine likatoa idea likasema kwamba tuambie Mungu yupo, wokovu upo, ila subiria kidogo,
Mhm. Ah, okay. Utavuta muda.
vuta muda.
Okay. Mhm.
Basi mapepo yakapiga makofi katika ule ukumbi ule ya mashetani, yakapiga makofi, yasema ni hiyo idea nzuri, hiyo nzuri.
Mm. Mm.
Wajua Mungu yupo, wajua wokovu upo, ila subiria kidogo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ikaja duniani. Na leo hii iko hivyo hivyo. Mtu ukimwambia vipi maisha yako, unaona kwamba ngoja kwanza tu nitaokoka. Kumbe hawafahamu ya kwamba wokovu ni neema na ni maisha mazuri kuliko maisha yote. Kwa sababu duniani tunatembea hatujui uhai wetu wala maisha yetu.
Mm. Mm.
Leo hii mimi nazungumza na wewe na nazungumza na watazamaji, lakini kesho wanaweza wakasikia yule mtumishi Amani yule, bwana ilitokea ajali ameshafariki na wamezika.
Okay.
Wakasikia kwenye vyombo vya habari au wakaambiwa na mtu.
Mm. Mm.
Unaona?
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu duniani hatuna guarantee hapa.
Yeah.
Tunapita katika hiyo. Kwa ni washauri wale waache hiyo biashara ya kesho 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 kesho. Tunaona walioko makaburini wengine huko wanatamani angalau wangekata shauri kabla, kama ile tajiri alivyotamani.
Okay.
Sasa ni fursa yao, ni wakati wa kurejea.
Mm.
Wokovu sio ushamba kama watu wengi wanavyojua. Unajua watu wengi hawajajua neno wokovu, linawasumbua hili neno wokovu.
Mm. Mm. Yeah. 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 Mm.
Yaani wokovu ni sawa mko ndani ya nyumba, milango yote imefungwa, hakuna funguo, moto umewaka.
Mm. Mm. Okay.
Sawa?
Mm.
Hujui unaenda wapi.
Mm.
Sasa kwa bahati akatokea mtu kukutoa kwenye tundu dogo.
Mm.
Halafu wenzako wanaitwa njoni njoni, hawataki kupita pale na moto unawaka, unaua.
Mm. Okay. Mm.
Sasa yule mtu akatoka pale kupitia lile dirisha au nini. Hivi hapo mshamba ni yupi? Yule aliyekataa kutoka au huyo anayetoka
Aliyebaki.
aliyebaki?
Mm. Ndio mshamba.
Sasa huyo aliyetoka ndio mjanja, kwa sababu ametoka kwenye maangamizo. Kwa hiyo wokovu ndio hivyo, dunia na maangamizo.
Mm.
Kwa hiyo ukiona mtu ametoka kwenye maangamizo amekuja katika wokovu, yani huyo amepata neema mara neema mara neema mara neema.
Mm.
Kwa sababu wako wafalme, wako marais, wako wakuu wa majeshi wanatamani, lakini haiwezekani.
Mm.
Pamoja na vyeo vyao wanapigiwa saruti, ving'ora na vitu mbalimbali, japokuwa na hao Mungu anawahitaji.
Mm.
Kwa sababu wokovu sio kwamba, na wengine wanafikiri kwamba maskini tu.
Mm.
Wanakosea.
Mm.
Palikuwa na mtu mmoja anaitwa Lazaro.
Mm.
Alikuwa ni tajiri sana.
Yeah.
Sasa alikuwa ni mfupi.
Pesa nyingi alizokuwa nazo, lakini ndani ya moyo wake aliwaza na kufikiria, akajua kwamba pesa haifaidishi kitu chochote, mimi nahitaji Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Maandiko matakatifu yanasema Yesu alivyoingia Yeriko,
Mm. Mhm.
alivyoingia Yeriko, ile Luka sura 19, Lazaro akasema ninatamani nione huyo Yesu ni wa namna gani.
Mm.
Akapanda juu ya mkuyu. Mtu ana mabodyguard, ana pesa, ana vazi la zambarau, anapanda mti.
Mm.
Ilikuwa ni aibu ya kutosha kuruhusu kupanda mti.
Mm.
Lakini Yesu akamwambia Zakayo, shuka.
Mm.
Kwa nini Zakayo alimtafuta Yesu? Kwa sababu alijua kwamba mali na utajiri ni vitu vinavyopita.
Mm.
Na ndio maana alipofika Yesu nyumbani kwa Zakayo, Zakayo alimwambia nikiwa nimemdhulumu mtu yoyote nitampatia mara nne.
Mm. Okay.
Unafikiri utajiri ni kwa namna gani? Kama kwenye nchi yetu ya Tanzania amemdhulumu kila mtu, tuko zaidi ya milioni sasa hivi, kama kwenye tunakimbilia kwenye 60 hivi, angemlipa mara nne.
Yeah. Mm.
Kwa kumbuke mtu alikuwa na hela nzuri huyu, lakini hela alizoona ziweke pembeni aweze kumtumikia Mungu.
Yeah. Okay.
Palikuwa na wasomi wa Yunani. Wa Yunani walikuwa ni maprofesa, lakini walimfuata Yesu, wanawaambia wanafunzi wa Yesu, sisi tunataka tumuone Yesu.
Mm.
Kwa nini?
Okay.
Kwa sababu swala la wokovu au swala la kumfuata Yesu haliangalii udini, haliangalii utajiri wako, haliangalii elimu yako, kwa sababu wokovu ni msingi, wokovu ni uhai.
Mm.
Kwa nitoe rai, kwa sababu wengi wamefikia kwamba maskini akishapata matatizo ndio aokoke. Usisubirie upate matatizo ndio uokoke, kwa sababu unaweza ukapata matatizo ukafia kwenye matatizo, usipate neema ya wokovu.
Yeah.
Kwa hiyo wokovu ni kwa watu wote.
Sawa.
Mm.
Kitu kingine nikazie kidogo hapo.
Mm.
Kuna mtu mmoja,
Mm.
ni watu wengi ambao wana watu ambao hawana imani kama ambao unaizungumza kwa imani ya Kristo, imani ya Yesu unamzungumzia, huwa wanachukia na wanaona Kristo ni uongo, kwa kuangalia wale Wakristo wachache waovu ambao wanafanya matendo ya aina fulani, na wenyewe wanachukulia Ukristo huwaga ni wahovyo sana.
Mm. Mm. Naam. Mm. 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 Wote tu ovyo sana.
Umeelewa? Wakogo watu wa hivyo pia ambao yeye anasema angeweza kuja, lakini anaona akiona anaona wanafanya hivyo, au hii sio imani.
Mm. Anaona maisha ya wale. Niseme kwamba lawama yote naipeleka kwetu watumishi na washirika ambao tayari wapo katika wokovu.
Mm. Mm.
Sasa watumishi wengi wamemtukanisha Yesu, wamemtukanisha Mungu, wamemdharaulisha Roho Mtakatifu na wameizalilisha imani, kwamba maisha yao, sisi ni nuru ya ulimwengu na ni chumvi.
Okay.
Yesu akasema nyinyi ni nuru ya ulimwengu, kazi yetu si ni kumulika watu wamuone Mungu kupitia sisi,
Mm. Mhm.
wauone upendo wa Mungu kupitia sisi watumishi, wauone wema wa Mungu kupitia washirika.
Mm. Mm.
Lakini sasa haiko hivyo, kwamba wengi wamekuwa ni wabaya, watumishi wamekuwa ni wabaya kuliko wasioamini, kwa wao wao kwa wao, kutokupendana, chuki, kushtakiana mahakamani, na wanaoamua kule unakuta wengine hawamjui hata Mungu.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Sasa hili limepelekea mpaka watu waseme kwamba sasa kama kuna wokovu, mbona hawa wako hivi?
Mm.
Mbona maisha yao yako hivi watumishi wa Mungu? Mbona hawapendani?
Mm.
Mbona wana visasi? Na wengine wameenda hata kuwashtaki watu wasioamini.
Mm. Okay.
Wamegombea mipaka, wamefanya hivi, wamefanya vitu vya ajabu.
Mm.
Niseme ole wetu, kwa sababu Paulo anasema kwamba nisije nikawa na wahubiria wengine, mimi nikawa ni mwenye kukataliwa.
Mm.
Niseme karibia 90% na pointi zake watumishi wa Mungu hawataingia mbinguni
Mm. Okay.
na washirika hawataingia mbinguni.
Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu si nuru tena, si chumvi tena. Yesu anasema chumvi kishaharibika itiwe nini? Haifai, itakanyagwa tu, itatupwa na kukanyagwa, kwa sababu haifai.
Okay. Mm.
Unaona eh? Kwa hiyo watumishi tumekuwa chanzo hicho, unaona, na inabidi tufanye mabadiliko haraka sana, na tusipobadilika jehanamu inatusubiri.
Mm. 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 Okay.
Maana hiyo ndio kweli ya Mungu.
Mm.
Unaona? Sasa nirudi kwa hao watu ambao wanao sita sita. Nilikuwa naliweka sawa huku ili waone kwamba ni kweli hayo yapo. Lazima tukiri kwa sababu tunayaona na yako wazi yanaonekana.
Yeah, ndio. Mhm.
Utumishi wa ovyo, Uvaaji wa ovyo, tunaona makanisani watu wanavaa utupu utupu, na mtu anasema kwamba Mungu anaangalia moyo, haangalii mavazi wala mwili.
Yeah. Yeah.
Sasa huo ni ushetani, kwa sababu Biblia inasema kwamba mwili wa mtakatifu ni hekalu la Roho Mtakatifu,
Yeah. Aha.
na mtu yoyote akiliharibu hilo hekalu, Mungu atamharibu.
Okay.
Maana Mungu akisema na kuharibu atakuangamiza.
Mm.
Ghadhabu ya Mungu haivumiliki.
Mm.
Yaani Mungu, hasira ya Mungu inazungumza kwenye Yeremia 10:10, ghadhabu ya Mungu inatetemesha milima, inaangusha milima.
Mm.
Kwa hiyo si ghadhabu ya kawaida. Kwa hiyo inabidi tubadilike, turudi. Wokovu sio dhambi, wokovu sio maisha mabaya, wokovu sio na watumishi mnaoruhusu hivyo Mungu atawahukumu, na washirika mnaovaa hivyo Mungu atawahukumu, na watumishi wanaovaa hivyo Mungu atawahukumu. Maana siku hizi tunaona hata watumishi wanavaa hivyo.
Yeah.
Unaona eh? Sasa hiyo ni mbaya, unaleta Yesu aliwaambia Mafarisayo, enyi Mafarisayo wanafiki, mnatafuta mwana wa wokovu huko huko na huko, halafu mfanye kuwa mwana wa jehanamu.
Yeah. Mm.
Mungu anajitahidi kuelekeza watu waende kanisani, maana ndiko liko uponyaji, maana ndiko liko utu wema, maana ndiko liko mafunzo ya uzima. Lakini wale wachungaji ama watumishi wanawageuza wale watu wawe wana wa jehanamu. Ni mbaya hiyo.
Mm. Na kitu kingine kwa waumini, unaweza kuwa upo vitu vingine, unajua ndio maana tunasema mchungaji wako wa kwanza anatakiwa awe neno, awe Biblia, sawa.
Mm. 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 Mm.
Ukiwaangalia watu, watumishi, kiongozi wako awe ni nabii, awe ni mtume, awe ni mchungaji, awe mwinjilisti, nani, kuna vitu hao wa kisasa, kuna vitu wewe anaweza asikwambie, umeelewa, kuhusiana na mwenendo wako, muonekano wako, uvaaji wako, kwa sababu anaitaka sadaka yako.
Mm. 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 Sadaka.
Akikwambia maanake si anajua unaweza ukakasirika, maanake ukaacha kwenda katika ibada.
Mm.
Kwa mambo kama hayo anaweza asikwambie, lakini wewe kama unaenda kanisani unajua unavaa suruali imebana, afu unajua labda una maumbile tu makubwa nini, suruali imebana, umevaa kisketi kifupi, umevaa nguo mgongo huku uko wazi, vinguo nguo fulani na mpasu, yani uko pale kanisani, mtu mwingine ameenda kufanya ibada, lakini kwa namna ulivyovaa unamtoa kwenye nini, kwenye uwepo.
Mm. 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 Kwenye ibada, kwenye uwepo, mm.
Unakuwa unamuingiza mtu, yani ameenda kufanya ibada alafu anaanza kuwa na matamanio.
Kwenye dhambi, matamanio, mm.
Mwili wako kwa mwanamke, kwa mwanaume, hiyo roho mwanaume anayo.
Mm. Mm.
Yani ukiwa tu uko wazi hivi, kwa usimpe kazi ya kuanza kujizuia, yani umeelewa?
Mm. Mm. Matamanio, Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo kama wewe waga unafanyaga hivyo, kama mtumishi anavyosema hapa, kama unavaga hivyo, yaani ujue hiyo matumaini tumaini yako hayo ya kusema Mungu anaangalia sijui nini roho nini, hiyo wewe sisi tunakwambia hapa, yaani wewe utakwenda motoni.
Mm. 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 Yako hiyo. Mm.
Kwa rekebisha, vaa kwa discipline.
Ah, nakwenda motoni.
Alafu Biblia ina namna ambavyo imeelekeza uvaaji.
Mm. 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 Mm.
Haijaelekeza uvae suruali, uvae nguo fupi, mgongo wako uwe wazi, mkono sijui hapa kifua.
Vazi ya staha. Mm. Mm. Mm.
Yaani ukikaa ukiangalia hivi unaanza kuliona kama ziwa fulani pale.
Mm. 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 Mm.
Biblia, wewe si Mkristo, sio uko kanisani unaabudu, mwongozo wako si Biblia.
Mm.
Soma Biblia pale, sehemu ambayo inaonyesha namna ya kuvaa.
Mm. Mm.
Siko hivyo?
Mm. Mm. Sawa. Na unajua kitu kimoja, wanawake wengi thamani yao hawaijui.
Mm.
Hawaijui.
Okay.
Mwanamke, Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Mithali sura ya 31, kima chake kinazidi marijani.
Mm.
Yaani kuliko dini lolote unaloliona hapa duniani halimfikii thamani ya mwanamke.
Mm. Mm.
Sasa haya madini yanajificha. Huwezi ukaenda dhahabu kakuta tu imedondoka dondoka hivyo.
Yeah.
Dhahabu inatafutwa kwa gharama, kwa jasho, na wengine wanatumia hata damu makafara ili waipate.
Yeah. Yeah. Ndio. Mm.
Sasa
Mm.
kupitia maungo yako mwanamke, ukiyatoa nje, unaimwaga dhahabu nje.
Yeah.
Unaona, eh?
Mm.
Wewe ni wa thamani.
Mm.
Vaa nguo inayokupendeza, sio iliyobana. Maana siku hizi sio wanawake, hata wanaume na wenyewe kuna vinguo siku hizi wanavibana vinaishia hapa, yani kwamba vimeng'ang'ania vifua.
Yeah. Mm.
Sio vaaji huo.
Yeah.
Vaa mavazi ya staha, funika maumbile yako.
Mm.
Mume haji kwa kumtamanisha hivyo. Na ndio maana siku hizi wengi wanachezewa tu.
Mm. Yeah.
Hivyo nafikiria mume anatafuta mwanamke ambaye yuko ovyo ovyo.
Mm.
Mume gani ambaye hajitambui?
Mm. Hayupo.
Atakutafuta hivyo akuchezee, kesho anaondoka zake, unaanza kulia na kuwasumbua watumishi wa Mungu.
Yeah. Yeah.
Vaa vizuri, soma neno la Mungu, acha mahubiri ya watumishi kwamba Mungu anaangalia moyo, haangalii mavazi. Huyo sio mtumishi wa Mungu, kwa sababu miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hekalu kama la kwenda kumwabudia Mungu kama ndio yanapambwa namna hiyo huko nje, itakuwa ni miili yetu. Itabidi tuipambe zaidi ya hapo, tuistiri zaidi ya hapo.
Mm. Mm.
Unaona, Biblia inazungumza pia, inasema miili yetu sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Yeah.
Sasa kama hekalu unakuta kuna marumaru, kuna taa, kuna vitambaa vizuri yamepambwa, alafu sisi mwili tuache ovyo pale?
Mm. Haiwezekani.
Hapana. Kwa hiyo inabidi tukae vizuri.
Na kama wewe ni mtumishi pia, kwa sababu hatukuwepo wakati Yesu Kristo alikuwepo kipindi hiko, alivyokuja, alivyokuwa katika mwili, umeelewa eh?
Mm. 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 Mm.
Lakini kulikuwa kuna namna ya uvaaji, umeelewa?
Mm. Mm.
Wale watu walikuwa wanavaga kidiscipline kabisa, nguo ndefu na mpaka wanawake, umeelewa eh?
Ay, ay, eh. Mm.
Na hayo ndio ambayo yapo katika Bible.
Mm. Mm.
So wewe unakuja hapa unaanza kuleta usasa, bana, kwa sababu dunia imebadilika, kwa hiyo Mungu naye ataendana na mimi namna nilivyo, umeelewa?
Mm. Mm. Yaani uvaaji wa sasa umekuwa mbovu kuliko hata makahaba wa kipindi cha kabla ya Yesu. Makahaba wa kipindi cha Yesu, unajua walikuwa wanajifunika gubigubi, ila walikuwa na mavazi yao, yaani wanajifunika mpaka chini huko, ila na mavazi yao ambayo unajua huyu ni kahaba.
Eh, eh, yeah. Mm, mm,
Lakini siku hizi sasa, yani makanisani ndio kuna mavazi mabaya kuliko hata ambao hawajamwamini Mungu. Kwa hiyo hii itapeleka watu wengi jehanamu.
mm,
Nitoe rai, vaa vizuri, pendeza, nenda kanisani, soma neno la Mungu, acha mahubiri ya watu kwamba Mungu anaangalia moyo, haangalie mwili.
mm, mm.
Hapana.
Na pia yani, unajua tunaendelea na ushuhuda.
Mm. Mm.
Najua unaweza kama mwingine anakereka kereka hapo, lakini vitu vya msingi sisi tunakwambia kama kikuhusu wewe, lakini kuna mwingine kinamhusu mwingine, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kujifunza, tuko kwa ajili ya burudani.
Mm. Mm. Tamuhusu mwingine. Mm. Mm.
Kwa hiyo kikao ukisikiliza hapa, sikiliza kwa ajili ya kujifunza, sio tu uburudike.
Ah. Mm, kujifunza.
Tunataka tu stori zile sehemu za kutisha tisha, tutakuwa tuja kusaidia.
Mm. Mm.
Usitone tuko hapa ukafikiri ni sisi wenyewe, umeelewa?
Na kitu kimoja niweze kumwambia mtazamaji wetu, kama ulivyozungumza, si kwamba tunaburudisha.
Mm.
Haya mavazi yanaandaliwa kuzimu mengine
Mm. Mm.
kabisa.
Okay.
Tutaenda huko mbele, nitazungumza kuna vitu vinaandaliwa kwa ajili ya kuharibu mabinti na kuleta shida.
Yeah. Mm. Sawa. Kwa hiyo nafikiri tuendelee, ila tu nimalizie hapo. Wewe ambaye unasema au mtumishi wako anakwambia Mungu anaangalia roho, basi kama ingekuwa ni hivyo kweli, kwanza aseme hiyo ipo katika andiko gani?
Mm, mm, mm.
Na kama Mungu angekuwa anaangalia roho, asingetupa miili, tungekuwa katika roho tu.
Basi tungeenda rohoni tu.
Umeelewa? Kwa hiyo mambo mengine ni kuyatafakari mwenyewe.
Mm, mm,
Watumishi wengi hawakuandai kwenda mbinguni, ila wanakuandaa kwa ajili ya vitu vya kidunia, kwa ajili ya mafanikio, sababu wengi huwa wanazungumza hivyo mafanikio, uponyaji nini, lakini wengi hawaandai watu kwenda mbinguni.
mm. Kwa sadaka yako. Mm, mm, ponyaji.
Mbinguni kuna principle, sio rahisi kama ambavyo unafikiria.
Mm, ni kweli.
Kwa hiyo kwa sababu Biblia imejitosheleza kwa wewe Mkristo, kwa hiyo isome.
Mm, mm, mm,
Hiyo ndio mtu wako wa kwanza. Mengine mtumishi anakuambia watu wengine watakupoteza. Tuendelee sasa, wakati umetoka kule kuzimu, umerudi ndani.
mm, mm. Nimerudi ndani.
Ehe, ukiwa na mapawa yale. Mm.
Baada ya kuwa nimetoka kuzimu nimerudi sasa si nyumbani pale.
Mm. Mm.
Nilirudishwa tena na kiumbe kingine tofauti na ile wa kwanza ambayo alinipeleka katika ule msafara.
Okay.
Msafara ulikuja mwingine tena mpaka pale nilivyoamka nikajiona, na ndivyo ilikuwa.
Mm. Mm.
Sikuwa mtu wa kawaida tena,
Okay.
sikuwa na huruma, sikuwa na utu.
Mm.
Kama ni upendo ulikuwa ni wa feki tu, sio wenyewe ule.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nikawa ni mtoto mmoja ambaye kashabadilishwa system.
Okay.
Yani kama vile unaishi na shetani tu, sio mtoto tena wa kawaida ile.
Sawa sawa.
Mamangu hakuweza kujua, kila nilivyojaribu kumwambia kama nilivyozungumza pale awali, nilikuwa nasahau.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nguvu zile zilikuwa ni nyingi, yale maroho ifika wakati nikaa na koroma kama paka. Unajua ukikaa na paka karibu unakuta kama anakoroma hivi.
Okay.
Kwa hiyo kuna watoto wengine walikuwa wananiambia, mbona umelala huko umesimama?
Mm.
Kumbe zile roho zile nyingi, mzigo.
Okay.
Sasa kazi kwa kipindi kile kwa sijaanza kuifanya. Sasa kazi yangu ya kwanza ilianza hivi.
Mm. Mm. Mhm.
Tulienda kusanya kuni.
Mm.
Kama nilivyosema kwamba mamangu alikuwa ni jishusha na kilimo pamoja na swala la kupisha pombe.
Yeah.
Mimi nilienda kuchukua kuni.
Mm.
Sasa kule tukiwa katika kuchukua kuni pamoja na watoto wengine, nilipigiwa simu kwa Foni zilikuwa kwenye masikio. Kumbuke mara ya kwanza nimesema niliwekewa system ya foni ya ile wiring ile, kwa hiyo yale mapepo yalikuwa yanaleta mawasiliano, kwamba nikaambiwa chukua damu kwa huyo mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Sasa sikujua naichukueje.
Huyu mtoto lakini ulikuwa umeenda naye kukusanya kuni au ulimkuta huko?
Hapana, sikumkuta, tumetoka wote huko huko. Kipindi kile sikuwa kijiji, ni mtoto wa mtaani.
Kwa hiyo ni mtoto wa mtaani. Okay.
Ila sikumbuki alikuwa ametoka katika mtaa upi na nyumba ipi, ila ni mtoto mtaani tu.
Okay, okay.
Kwa hiyo sasa nikawa nawaza naichukueje.
Mm.
Ghafla hapa kwenye macho kunatoka nguvu ya kumpushi, kwa sababu kuna roho zile, kwa hiyo zikampushi zikamsukuma.
Mm. Kwa hiyo ulimtazama mtoto.
Mtazamo.
Mm.
Nikampush, baada ya kumpushi akaenda kujichoma kwenye nani kisiki fulani hivi.
Mm.
Damu zikawa zinatoka baada ya kuwa wamemnasua pale.
Okay.
Kwa hiyo nikawa najichukua pale, nachukua pale, nachukua pale.
Mm.
Hapa chini ya ulimi hapa kulikuwa kuna bomba ambayo inachukua.
Unaichukuaje? Mm. Mm.
Kwa hiyo inarefuka inafika mpaka mahali pale, inachukua, inachukua, ile inachukua, inachukua.
Okay. Mm.
Baadaye akaambiwa tayari, basi akaondoka. Sikumbuki kama alipona au ni namna gani.
Okay.
Sina kumbukumbu hiyo. Kwa hiyo nikapeleka. Na kupeleka kwangu pale pale kwenye kitanda, nilikuwa ninazama tu pale pale.
Mhm. Mm.
Unatokea tu mtikisiko na kutosha nywea pale.
Eh.
Ila mtu akija na kukuta, anakuta mwili.
Anakuta mwili. Okay.
Ila wewe haupo.
Okay.
Kwa sababu ilienda kipindi mpaka tumekaa mimi na wewe hivi naondoka.
Ah.
Halafu hapa nazungumza na wewe.
Okay.
Ndani inakuja tu pepo ndio ninazungumza na wewe, mimi sipo.
Ah, sawa sawa. Mhm.
Kwa hiyo baada ya kupeleka ile damu nikamwambia umefanya kazi nzuri sana.
Mm.
Kazi ya pili nilipelekwa kwa ajili ya kuchukua vichanga kwenye mimba za kina mama ambao wamebeba mimba za miezi miwili, moja, miwili, mitatu, zinahitajika mpaka minne hapa, mitano.
Okay. Mhm.
Wengi mimba huwaga zinapotea, ila nitoe angalizo kwamba sio wote inayochukua hivyo, ila kuna mimba zinazopotea katika mazingira ambayo ya kutatanisha.
Mm. Okay. Mm.
Sasa mara nyingi watoto wale huchukuliwa kwa ajili ya kusagwa, wanatengenezwa vitafunwa, inaweza ikawa chapati au keki.
Yeah. Mm.
Sasa kwa nini damu na ni kwa nini watoto hao zisagwe hizo watumike kuwa kama ni chakula?
Mm. Okay.
Katika ulimwengu wa giza kuna matumizi ya aina tatu.
Mm.
Kwanza, mashetani yenyewe yanatumia
Mhm.
kuhusu damu hiyo.
Yeah.
Pili, wakuu wa giza. Wakuu wa giza wamegawanyika makundi makuu, makundi mawili.
Mm.
Wakuu wa giza ni mashetani na wakuu wa giza wanaitwa wakuu wa giza.
Okay.
Halafu kuna wakuu wa giza wa kibinadamu ambao wameandaliwa kwa ajili ya kazi hiyo ya uharibifu.
Okay.
Na hawa wao swala la Mungu au toba halipo tena, kwa sababu tayari ndani ya mioyo yao ni kama wamemshamkufuru Roho Mtakatifu.
Okay. Mm. Okay. Mhm.
Yaani ukishafikia level fulani huwezi tena swala hili la wokovu hili.
Mm. Hawezi kulipata.
Walikuwepo.
Mm.
Mfano mzuri nitatoa huko wakati tulikuwa katika sayari fulani, tulikuwa tunazungumza na viongozi wa kiroho, kwa sababu kiacha yale mapepo ambayo nilirundikiwa, bado unapewa walinzi wengine, kiongozi wako wa kiroho.
Mm. Mm. Ah, unapewa. Okay.
Ukifika ngazi fulani anatoka wewe anakuja mwingine, anatoka wewe kuja mwingine, toka wewe kuja mwingine, toka wewe kuja mwingine.
Okay. Mhm. Yeah.
Yani kawa namna hiyo. Kwa hiyo nikapeleka, baada ya kupeleka ile nani, wale watoto wale wanatengenezwa, hiyo wanaliwa na ile damu inanywewa na hawa wakuu mapepo kwa mashetani, wakuu wa giza ambao pia na nyinyi ni mapepo ni mashetani, kisha wanadamu ambao ni wakuu wa giza, halafu mwishoni wale wachawi wale wa daraja la pili lile ambao nilizungumza pale, nilizungumza madaraja yako matatu.
Mhm. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Na daraja la kwanza vipaji maalum vile ambao wanaandaliwa kabla hawajazaliwa, la pili wale ambao wanaojifunza katika vyuo vya duniani, la tatu wale ambao wananunua.
Mm. Yeah. Unanunua.
Kwa daraja la pili pia na wenyewe wanatumia katika hali ya hivyo hivyo.
Mm. Mhm.
Kwa nini wanatumia?
Mm.
Wanatumia kwa sababu wanaungua. Mchawi yeyote muda wote pia naye mwenyewe yuko kwenye joto
Ah, mchawi, eh? Okay.
katika ulimwengu wa roho.
Okay.
Kwa hiyo akichukua damu akiinywa ile kidogo anapata wahuele, na ile nyama inakuwa inampa nguvu fulani katika zile nyama za watu.
Okay. Mm.
Sasa baada ya kuwa nimefanya hiyo kazi ya kupeleka wale wa damu ile na wale watoto, sasa nilipewa pia katika hali ya kuanza kusababisha ajali.
Mm. Mm. Haya, kabla tujaingia kwenye ajali, wakati wa kupeleka watoto, Kwanza kwenye damu ya maisha au ndo unaanza tukio moja baada ya lingine?
Kwa hiyo tukio moja baada ya lingine, kwa sababu hiyo kazi sio kwamba unapewa moja, ni vitengo tu kwamba unaelekezwa, fanya kile unakifanya, nenda kile unakifanya, lakini kwenye damu halikuwa haliishi.
Yeah. Ilikuwa endelevu.
Lilikuwa haliishi. Hilo ni endelevu.
Tukio la kwanza la kupeleka watoto lilikuwaje na ulilifanya vipi?
Tukio la kwanza unapopeleka mtoto sasa inategemeana, unaweza ukachukua mtu akiwa amelala, au unaweza ukachukua mtu akiwa anatembea, au unaweza ukachukua mtu mkiwa mmekaa wote, inategemeana.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Unaona, sasa katika kuchukua mtu pale, kinachotokea kwamba unamchukua kwamba unaangalia kwanza kwenye tumbo lile, tumbo, kwa sababu unajua mimba mara nyingi za mwezi mmoja miwili hazitambulikani mapema sana.
Mhm. Mm.
Kuna wengine wanawake na matumbo mpaka hata anajifungua unaweza usijue ni mjamzito.
Yeah. Yeah.
Unaona? Kwa sababu yule kuna connection fulani katika ulimwengu wa giza inayokuelekeza huyo hapochukua.
Mm. Mhm.
Unaona? Kwa hiyo mwanadamu, yani katika yote hayo yanayotenda kazi ni mashetani, ila wewe unatumika kama kiunganishi.
Yeah. Ni mashetani. Na okay.
Unaona? Kwa hiyo pale yule pale unaangalia kwenye tumbo na face pale pale, unaangalia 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 hapo, unaanza kumchukua.
Mhm. Mm. Mhm.
Unamchukua, anatoka. Anatoka. Kwa hiyo wengine wanaweza anajisikiaga tu maumivu chini ya kitovu hapa, au mwingine anaweza kaenda akafikiria mimba imeharibika.
Mm. Mm.
Unaona?
Yeah.
Unajua mimba imeharibika, kumbe katika ulimwengu wa roho imechukuliwa.
Wewe mtu wa kwanza kumchukua ilikuwa ni mazingira ya wapi?
Yalikuwa ni mazingira, sikumbuki ilikuwa ni wapi, kwa sababu nilipelekwa kwenye nyumba moja ambayo nilienda nikachukua.
Mm.
Baada ya kuwa nimechukua nikapeleka kule wao kwenye kutengeneza kule, unaweza usihusike huko, maana kuna vitengo vingi sana vyenye kazi.
Okay.
Vita vinavyozungumza wachawi wana vitengo vingi kama tutakavyoona ni vingi katika utendaji wa huo wa hiyo kazi.
Mhm. Mhm.
Sasa kabla hatujaendelea na simulizi yetu, ningependa niuelezee ufalme wa shetani.
Mm.
Ufalme wa shetani unakuwa namna gani, ili mtazamaji na wewe ndugu uweze kujua ukoje.
Sawa. Sawa. Ehe.
Ufalme wa shetani umegawanyika makundi makuu matatu.
Matatu.
Matatu tu, japo vitengo kwenye makundi matatu yako mengi, vitengo vingi.
Mhm. Mm.
Kuna ufalme wa anga, ameitwa mkuu wa ufalme wa anga.
Mhm. Mm.
Kuna ufalme wa maji, umeitwa mfalme wa maji.
Mhm.
Kuna ufalme wa nchi kavu.
Okay.
Huu ninavyozungumzia ufalme wa anga, nachukua wote tunaona kwenye mawingu hapa mpaka sayari, mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu ile shetani waga anaenda kwa ajili ya mashtaka tu, kule sio makazi yao.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Lakini ya pili hii na ya kwanza wana makao tu, makata vyuo viko kule vya kishirikina ambavyo vinavyofundisha watu katika ulimwengu wa roho.
Okay.
Ufalme wa maji unahusisha kila palipo pana maji, ila makao makuu zaidi ya ufalme huu wa maji ni baharini.
Mm. Yeah. Ni baharini.
Ni baharini.
Naomba nikupandishie tena hii kidogo hapa. Ikae kwa mfano ndio tuweke kwa hapa hivi. Mhm.
Ufalme wa maji, bahari, maziwa, mito, visima, panapohusika popote pale pana maji.
Mm. Mm.
Ufalme wa nchi kavu, popote palipo pana ardhi, milima, misitu na vitu mbalimbali.
Okay.
Sasa huu ufalme wa anga huu una viongozi wa kishetani.
Mm. Okay. Mm.
Kuna neno nadhani watazamaji watakuwa wanalisikia, kuna malkia, nakwambia malkia wa kuzimu,
Mm. Mm.
kuna wakuu wa giza.
Mm.
Mfano kipindi cha Danieli wakati akiwa kwenye maombi ya siku 21, Mungu ameshamtuma malaika Gabrieli nenda, akazuiliwa.
Mm.
Anasema wakuu wa Uajemi wamenizuia.
Mm.
Wale wakuu sio wa kibinadamu, kwa sababu hakuna binadamu mwenye uwezo wa kumzuia malaika wa Mungu.
Okay.
Yale ni mapepo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo haya ndiyo yanayoshikilia.
Mhm.
Kwa hiyo kutoka shetani wanakuja hapo wakuu giza, wakuja mara hii malkia, wanakuja wengine wanania majeshi ya pepo wabaya yanakuja.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo katika hivi vitengo hivi vitatu, kitengo cha anga, cha maji, cha nchi kavu, inadhani mfumo wa majeshi haya kidunia yanakopi sana. Kuna jeshi la anga na jeshi la nchi kavu na jeshi la maji.
Yeah.
Kwa hiyo na yeye amejipanga katika hivyo.
Na maji.
Sasa kuna Bilioni ya malaika hawa waovu.
Mm.
Ndio maana wengi waga wanaweza wakajiuliza, mbona kama shetani yuko kila mahali?
Mm. Okay.
Shetani hayuko kila mahali, bali utendaji kazi wake kupitia wale watendakazi wa chini wale ndio wanaoonekana kama shetani yuko mahali.
Mm.
Ambayo yuko kila mahali ni Mungu peke yake.
Okay. Mm.
Ndio yuko kila mahali, lakini hao iko hivyo.
Okay.
Sasa ngazi hizi zote hizi tatu, utendaji kazi wake wote pia unamtegemea mwanadamu.
Mm. Mm. Okay.
Yaani mwanadamu ndio ulingo wa utendaji, kama vile alivyo Mungu ana utendaji kazi wake, lakini Mungu anafanya kazi, anasema kwamba kufanya kazi na wale wampendao, watumishi wake wao ndio wanayofanya kazi nao.
Yeah. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo mapambano yako hapa kati ya mwanadamu, ndio utaona kwamba mwanadamu yuko katika vita nzito sana, nzito sana kuhusu katika ulimwengu wa baya, katika ulimwengu wa roho.
Yeah. Mm. Mm. Uh-huh. Mm.
Sasa baada ya kuwa nimeuelezea huu ufalme katika ya makundi matatu wa anga, maji na nchi kavu, nimesema kuna wasimamizi ambao wako pale, wakuu wa giza, chini yake kuna malkia hawa wanaotenda kazi katika ulimwengu wa giza, chini yao pia nao kuna wakuu fulani, yanakuja kuna majeshi ya pepo wabaya, yanakuja sasa mizimu, kwamba yeye ametandaza kila mahali katika mambo hasa ya mikataba kuhusu wanadamu.
Yeah. Yeah. Mm. Okay.
Na kupitia hivyo sasa, hivyo vitengo ambavyo wameviweka, kila kitengo kinashughulika na eneo husika kilichopewa.
Okay.
Kuna mashetani kazi yake kushughulika na ndoa tu.
Mhm.
Kuna mashetani kazi yake yenyewe ni yani unaposhuka kushughulika na ndoa ni kuziharibu ndoa.
Okay.
Kuziharibu ndoa. Kuna mashetani yanayoshughulika kazi yake ni kuwafanya watoto wajizuru au wasielewe kabisa.
Mm.
Kitengo hicho kipo.
Okay.
Kuna kitengo ambacho kinachoshughulikia labda kushawishi kutoa mimba.
Okay.
Kuna kitengo kinachoshughulikia kutokufanikiwa.